Maandalizi ya klabu bingwa barani Afrika, timu zote ambazo zilitakiwa kushiriki michuano hiyo zilitakiwa kufanya usajili ndani ya kipindi fulani hivi cha muda, na waliwekea limit, na muda huo baada ya kuisha walipigwa faini ili kufanya usajili kwa wale ambao walichelewa. Na of course timu zote zilijitahidi kufanya usajili na mpaka sasa hivi zimemaliza kabisa, kwa sababu ligi inayozungumziwa hapa tayari imekwisha kuanza siku ya Jumamosi hii iliyopita ya juzi hapa, ambapo tulishuhudia baadhi ya michezo ikiwemo ya Simba, ikiwemo ya Yanga pia. Sasa tuje kwenye timu ya Yanga ambayo yenyewe kiuhalisia ilifanikiwa kufanya usajili bora kabisa, na baadhi ya wachezaji wa kimataifa walifanikiwa kusajiliwa katika timu hiyo ya wananchi ya Yanga. Na moja ya mshambuliaji mpya wa kimataifa aliyepata nafasi hiyo ndani ya klabu hiyo ya Yanga ni mshambuliaji anayefahamika kwa jina la David Molinga Falcao, raia kutokea DRC Congo, ambapo mashabiki wengi wa klabu ya Yanga waliamini kwamba Falcao atakuja kufanya wonders katika klabu ya Yanga kwa sababu hivyo alionekana ni mshambuliaji wa kimataifa na nini na ana uwezo mkubwa sana. Sasa mambo yamekwenda ndivyo sivyo, baadhi ya mashabiki wameanza kukosoa kuna kuona mbona mchezaji mwenyewe sivyo, yani tofauti, yani hana makeke ambayo yale wananchi waliyatarajia kuyaona kutoka kwa mshambuliaji huyo mpya wa kimataifa David Molinga, ambaye kiuhalisia ni mrithi wa Makambo, ambaye Makambo kwa sasa ametimkia huko nchini Guinea, anakipiga katika klabu ya Horoya ambako ndipo huko alikosajiliwa. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera amekuja na kuwashangaa mashabiki wa mpira Tanzania kwa kuanza kumsema vibaya mshambuliaji mpya wa kimataifa wa DRC Congo huyo anayefahamika kwa jina la David Molinga Falcao. Zahera amesema alikuwepo Herita ya Makambo, naye walimsema vibaya mwanzoni, ila baadaye wao wakakaa kimya kwa majibu yake uwanjani. Hivyo kwa sasa ni zamu ya Molinga kuwaonyesha kile alichonacho uwanjani. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zahera. Akaongeza kuwa kwa sasa mshambuliaji huyo ameshindwa kuonyesha makeke kutokana na ukweli kwamba yeye alichelewa kuungana na wachezaji wenzake kwenye maandalizi ya awali, ila ana uhakika na kile alichonacho mashabiki watamuelewa tu. Yes, kwamba Molinga ana uwezo wa ajabu tu sana, lakini hajaweza kuonyesha makeke yake kwa sababu alichelewa kujiunga kambini na wenzake katika mazoezi yale ya awali. Hivyo ndio lilomfanya ashindwe kuonyesha makeke yake hata katika mechi ya juzi ya hapa. Shida ikarudi kwa mashabiki, wanasema kwani huyo si ni mchezaji tena mchezaji wa kimataifa, na huko alikotoka pia alikuwa chini ya klabu fulani hivi, ina maana huko alikuwa hapewi mazoezi au ni mazoezi gani unique ambayo alitakiwa kuja kuyapata katika kambi ya Yanga ili aweze kuonyesha makeke yake?